Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah tabaraka rahman. Ndugu zangu wapenda kheri, popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tunamshukuru Allah tabaraka rahmani. Ndugu zangu, tupo katika ardhi maarufu panaitwa Ipala Mtua.
Ipala Mtua.
Masha Allah tabaraka rahmani. Hawa ni Waislamu ndugu zetu wa maeneo haya, wakina mama, wakina baba wapo katika miongoni ya kuhitaji kumsujudia Allah tabaraka rahman, lakini hali yao ni mtihani mkubwa sana. Msikiti huu mazingira yalivyo ni mazingira kwa kweli ni mtihani mkubwa sana. Ndugu yangu mpenda kheri, popote ulipo, ukiwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, shida yao hawa watu wanataka kupata nyumba ya Allah, nyumba ya Allah kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka rahmani. Mvua inaweza ikanyesha, mtihani mkubwa, msikiti unaweza ukadondoka, wapo watoto wa madrasa, ni mtihani katika miongoni kupata hiyo madrasa. Ndugu yangu mpenda kheri, hii ni sadaka rijaria, ni sadaka inaendelea, ni sadaka kubwa kumtolea mzazi wako, we mwenyewe, familia yako, ni kheri katika miongoni ya kheri. Hapa tupo mkoa wa Lindi, wilaya Nachingwea. Tunachokiomba sisi, tunaomba msikiti, watu wamwabudu Allah tabaraka rahmani. Kuna watoto ndugu zangu, tunaomba madrasa, watoto wasome kitabu cha Allah tabaraka rahmani. Ndugu zangu, kuna wakina mama, wakina baba wana shida na maji, tunaomba kisima cha maji pamoja na chumba cha kuoshea maiti, kwa sababu hospitali hali zetu zilivyo ni mtihani. Hakika ukiyafanya haya, ikiwa moja mawili, yote Mwenyezi Mungu tabaraka rahmani atakulipa. Sisi hatuna mengi, tunachokiomba tujitahidini inshallah tufanikishe haya na ndugu zetu tuwape fariji ya kujengewa msikiti mzuri bora wa kisasa. Shukran, asante, afwan.